Tunaposoma kitabu cha Mathayo
Chapter 4,
sura ya 4
verse 12
mstari wa 12
and 16.
na wa 16.
So you can read, my son.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ule uliokuwa pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya kusema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
This is a scripture that God gives me.
Hili ndilo andiko ambalo Mungu alinipa.
He said, this year, my people, they are going to see my light.
Alisema mwaka huu watu wangu wanaenda kuiona nuru yangu,
They are going to get a solution.
wanaenda kupata suluhisho.
So remember, it was Prophet Isaiah he prophesied.
Kwa hiyo kumbuka, Nabii Isaya ndiye aliyetabiri, lakini haraka sana alichokizungumza kikaja kutimia haraka sana.
But immediately, what he spoke came to pass. Immediately. So meaning,
Kwa hiyo maana yake
the prophetic word cannot fall down
neno la kinabii haliwezi kudondoka chini
if it's from the true prophet of God.
kama limetoka kwa nabii wa kweli wa Mungu.
And this year, it's a year of your solution.
Na mwaka huu ni mwaka wa suluhisho lako.
So, no more worry again.
Kwa hiyo hakuna mashaka tena,
It's all about your confession.
ni suala la kukiri kwako tu
That's what I know.
kwamba anachojua mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
This year is a year of solution. Nothing can come in front of me, cannot get solution.
Hakuna kinachoweza kuja mbele yangu kisipate suluhisho.
Do you believe this year the year of solution in your life?
Je, unaamini mwaka huu ni mwaka wa suluhisho kwenye maisha yako?
Do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe this year is the year of solution?
Unaamini mwaka huu ni mwaka wa suluhisho?
If you believe,
Kama unaamini, inaenda kuwa hivyo.
it's going to be. It's going to be.
Inaenda kuwa hivyo.
This year is a year of solution.
Mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
This year is a year of solution in your family,
Mwaka huu ni mwaka wa suluhisho kwenye familia yako,
in everything that you are going through.
kwenye kila kitu unachokipitia.
And Jesus
Na Yesu
is going to be your strength deeply.
anaenda kuwa uimara wako kweli kweli.
Deeply. You know, when prophets speak the word,
Unajua nabii anapozungumza neno, maisha yako rohoni zaidi, yako rohoni zaidi.
life is more spiritual. More spiritual. That's why
Ndio maana
when you drink alcohol,
unapokunywa pombe, nini kinatokea?
what is happening? You're wondering.
Unashangaa
The person you drink just a one beer or two beer.
mtu amekunywa bia moja au bia mbili, ni maji tu.
It's just water. This person, he has maybe 100 kg.
Labda huyu mtu ana kilo 200,
But you see two bottles.
lakini ana chupa mbili tu.
It's like this. Why?
Kwa nini?
It's a spirit.
Ni roho.
It's a spirit. Life is what? It's more spirit.
Maisha yako rohoni zaidi.
So when I'm saying Jesus is going to be your strength,
Kwa hiyo naposema Yesu anaenda kuwa nguvu zako,
this is your word.
hili ni neno lako.
Prophet said Jesus is going to be my strength indeed.
Nabii amesema Yesu anaenda kuwa nguvu zangu kweli kweli.
It's going to be.
Inaenda kuwa
It's a matter of taking the word.
ni swala la wewe kulichukua neno.
Every word you take
Kila neno unalolichukua linakupatia nguvu.
is giving you strength. So he said, fear not.
Ndio maana amesema usiogope,
I am the Lord your God.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako,
I will strengthen thee.
nitakuimarisha.
Do you get it? He said it. So if you don't take that word,
Kwa hiyo usipolichukua hilo neno, utaishi maisha ya hofu.
you will live a fear life. Do you get it? But if you take that word
Lakini ukilichukua hili neno na ukalitafakari hilo neno, huwezi kuishi maisha ya hofu.
and you meditate that word, you cannot live a fear life. You become a fearless person.
Utakuwa ni mtu usiyeogopa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you take that word, you become a fearless.
Ukilichukua hili neno, utakuwa usiye na hofu, kwa sababu maisha yako rohoni zaidi, na sisi ni roho.
Because life is more spiritual. And we are spirit. And this year, it's a year of solution.
Na mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
This word is not from a human being.
Hili neno halijatoka kwa mwanadamu.
This word is from the mouthpiece of God.
Hili neno limetoka katika kinywa cha habari cha Mungu, kwamba mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
That this year is a year of solution. So don't hold the past.
Kwa hiyo usishikilie mambo yaliyopita.
If you hold the past, you are killing yourself.
Ukishikilia yaliyopita unajua mwenyewe.
You don't kill anybody.
Haumui yeyote.
You know, there's a level spiritually.
Unajua kuna viwango kiroho.
If you reach, no matter what happens, you are laughing.
Ukifika, haijalishi nini kinatokea, unacheka.
You are laughing. Why?
Unacheka. Kwa nini?
Because you are driven by joy.
Kwa sababu unaendeshwa na furaha.
For it's my prayer for you.
Kwa ni maombi yangu kwako, mwaka huu furaha ikuendeshe.
This year, joy to drive you. Joy to do what? To drive you this year.
Furaha ikuendeshe mwaka huu.
This year, it's a year of solution.
Mwaka huu ni mwaka wa suluhisho.
God is going to see you through.
Mungu anaenda kukuonekania.
Allow joy to control your life.
Ruhusu furaha itawale maisha yako, kwa sababu unajua
Because you know nothing is going to hinder
hakuna kinachoenda kuzuia
your success.
mafanikio yako.
You are going to get the solution of your prayer.
Unaenda kupata suluhisho la maombi yako, la maombi yako.
Of your prayer. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He keeps you safe.
Amekuhifadhi salama.
He makes you to be in this year.
Amekufanya uingie mwaka huu kwa sababu anajua kitu kimoja.
Because he knows one thing. In this year, He's going to deal with your problem.
Ndani ya mwaka huu anaenda kushughulika na tatizo lako.
Because every year, God speaks something.
Kwa sababu kila mwaka Mungu huwa anazungumza kitu.
There's a great transformation spiritually.
Kuna mhamisho mkubwa sana kiroho.
Not just happen for no reason. They say, we are the same thing.
Haitokei tu bila sababu.
No, no, spiritually, there is the greatest transformation.
Kiroho kuna uhamisho mkubwa mno.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
It's because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
You may see, maybe something was created by people.
Unaweza kusema labda ni kitu ambacho tu kilitengenezwa na watu.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Everything happened for a reason.
Kila kitu huwa kinatokea kwa sababu,
Whether you like or not, but God is going to see you through.
iwe unapenda au hupendi. Bali Mungu anaenda kukuonekania,
Whether you like it or not.
iwe unataka au hautaki, kwa sababu amesema mwaka huu.
Because he said, this year is a year of what? Eh? It's a year of what? Do you believe it's a year of your solution?
Je, unaamini ni mwaka wa suluhisho lako?
If you believe, you can clap hands to Jesus.
Kama unaamini, mpigie Yesu makofi.
Last year,
Mwaka uliopita,
all of us, we know, we went through difficult challenge.
sisi wote tunajua tumepitia changamoto ngumu sana, lakini Mungu alikuwa mwaminifu.
But God has been faithful. He has been faithful.
Amekuwa mwaminifu.
He has been faithful.
Amekuwa mwaminifu.
God has been faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu.
Even now, God is faithful.
Hata sasa Mungu ni mwaminifu.
As I'm saying, the wind,
Navyosema, upepo,
no matter how the wind behaves,
haijalishi upepo utakuwa mzito kiasi gani,
from which side, west, east, south or north, but there is no way the wind can remove the purpose of God inside a person.
kutoka upande gani, mashariki, lakini hakuna namna upepo ukaondoa kusudi la Mungu ndani ya mtu.
Never.
Kamwe haitakuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo.
It won't be. It cannot be. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV.